Kwa majina naitwa Zainabu Sheuya, nafanya kazi na Wizara ya Kilimo, kitengo cha mazingira. Niko hapa kwenye maadhimisho ya wiki ya mazingira kama mwakilishi wa Wizara ya Kilimo chini ya kitengo cha mazingira, na kama sheria ya mazingira ya nchi inavyotaka sekta zote nchini ziwe na unit za mazingira. Kwa hiyo sisi ni moja ya wadau kwenye maadhimisho haya, na kama mnavyofahamu sekta ya kilimo ni moja ya sekta ambayo ina mchango mkubwa kwenye nchi yetu, na masuala ya mazingira lazima yapewe kipaumbele. Na kwa sasa hivi tuna swala la mabadiliko ya tabia nchi ambalo linazikumba sekta zote, lakini sekta ya kilimo pia inaathirika kwa namna yake. Kwa hiyo wizara imeshaweka mazingira ya kuwezesha masuala ya mabadiliko ya tabia nchi kutiliwa mkazo. Mpaka sasa tuna mipango mikakati ambayo iko chini ya wizara ambayo inaelezea masuala ya mabadiliko ya tabia nchi na nini kinachotakiwa kufanyika katika sekta ya kilimo. Kwa hiyo kwenye maonyesho haya sasa tumeshirikiana na wadau watatu. Tunao the Young World Feeders ambao wako Dodoma, lakini pia tunao watu wa Diocese of Central Tanganyika, na pia tunao taasisi ya Research, Agriculture Research ambao pia wako Dodoma. Wamekuja kuonyesha mbinu na teknolojia mbalimbali ambazo zinaweza kutumika katika kanda yetu hii ya Dodoma, katika mkoa wa Dodoma, kwa sababu wamekuwa na miradi ambayo inatekelezwa Dodoma na imekuwa miradi ya mifano. Na kwa namna moja au nyingine mbinu na teknolojia ambazo wamekuja kuzionyesha hapa ni mbinu ambazo zinaweza kutumika na mkulima katika ngazi ya kaya, lakini zinaweza kufanya vizuri na zinaweza kutunza mazingira. Kwenye swala la mabadiliko ya tabia nchi, wizara imeshaandaa mwongozo ambao ni mwongozo unaoainisha mbinu na teknolojia ambazo zinaweza kutumika kulingana na kanda zetu za kilimo. Na mbinu hizo kama nilivyosema ndivyo ambazo zimeweza kuja kuletwa na wadau hapa, baadhi na teknolojia mbalimbali. Na kitu kikubwa ambacho sisi tunapenda wakulima wetu wakifanye ni kuhakikisha wanafuata kanuni bora za kilimo, kwa maana ya kwamba unalima kilimo ambacho kinahimili mabadiliko ya tabia nchi, unatekeleza zile mbinu na teknolojia, lakini mazingira pia lazima yatunzwe. Kwa mfano, tuna mbinu ambayo inaweza ikatumika ukalima na kupanda miti, tunaita agroforest au kilimo misitu. Unaweza ukalima lakini bado ukapanda miti ukaendelea kuwa na mazingira mazuri. Lakini pia katika ngazi ya kaya unaweza kuwa na mti wa matunda, unaweza kuwa na kilimo cha mboga mboga, unaweza kuwa na kitoweo. Ndio maana unaona tumeweka hapa demonstration, kuna samaki, kuna kuku. Kwa hiyo unaweza kuvifanya vyote hivyo katika ngazi ya kaya na ikakusaidia wewe kuto kuendelea kuharibu mazingira, kwa sababu utakuwa unalima katika eneo dogo, lakini pia unapata uzalishaji na mwisho wa siku tunaweza kuchangia katika maendeleo ya sekta ya kilimo. Sisi jukumu letu kubwa kwa upande wa sekta ya kilimo kwanza ni kutoa elimu, namna gani kilimo kinaweza kuendelea lakini tukawa tunatunza mazingira yetu. Na pia kama nilivyosema mwanzo, sera, mikakati iko tayari. Kwa hiyo jukumu letu sisi kama wadau kutoka sekta ya kilimo ni kuhakikisha tunaendelea kujenga uelewa kwa wakulima wetu, lakini sio wakulima tu, wao wanaongozwa na maafisa ugani. Ni lazima nao waelewe umuhimu wa utunzaji wa mazingira. Kama ni mbinu, kama ni teknolojia zinazotakiwa kushauriwa kutumika kulingana na eneo husika, basi zitumike, lakini tukiwa tunaweka kipaumbele katika utunzaji wa mazingira. Sisi sasa kama wadau tunashauri kuanzia ngazi ya kaya, watoto wetu, ndugu zetu waelewe umuhimu wa utunzaji wa mazingira. Na kwa kufanya hivyo inaweza ikasaidia mazingira yetu yakaboreshwa. Mazingira sio kupanda miti tu. Mazingira ni kuhakikisha hata pia uchafu unaozaliwa labda na taka za chakula nyumbani, tunaweza kuzibadilisha taka zetu zikawa mbolea na zikatumika katika bustani nyumbani. Kwa hiyo hiyo elimu ya utunzaji wa mazingira ipite katika ngazi zote na itolewe katika ngazi zote. Isiwe swala la jukumu la serikali tu, kila mmoja ajione ana jukumu la kutunza mazingira. Nafikiri kwa kufanya hivyo tunaweza tukapiga hatua kubwa zaidi.